Asante sana kwa kuwa wa kwanza kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe chaneli yako ya Kichafue TV na kupata story namba moja ambazo zinakuja za mpira wa miguu. Weekend hii itakuwa weekend nzuri sana, weekend ambayo itakuwa ya maajabu kwa vilabu vikubwa Tanzania, hususan klabu ya Yanga pamoja na Simba. Leo hii tunaiangazia klabu ya Yanga ambayo inakwenda kupambana weekend hii kuhakikisha inapata alama tatu na kufuzu kwenda katika hatua inayofuata katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Na ikumbuke tu mchezo wa kwanza wa Yanga walikwenda kucheza kule Ethiopia dhidi ya CBE wakapata alama tatu, na wana mchezo wa marudiano na uwanja utaotumika ni uwanja wa New Aman Zanzibar, ambao ni uwanja ambao ni mpya kabisa. Wananchi wanakwenda kutengeneza historia nyingine nzuri sana ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kumbuka tu wananchi wakiongozwa na baadhi ya nyota yao hatari sana, Dube, bila kumsahau Yao Yao, lakini pia Pacome Zouzoua, moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana kukata chenga. Lakini pia katikati ya uwanja kuna Clatous Chota Chama ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kuweza kupiga pasi za mwisho. Wananchi wanakwenda kujiuliza tena dhidi ya CBE wakiwa kule New Amaan Zanzibar, ambapo wanatarajia kuwa na mashabiki wengi sana ambao watawafuatilia. Lakini itakuwa ni kandanda ya aina gani weekend hii? Bila shaka itakuwa ni mechi nzuri sana ya kuvutia, kwa sababu Yanga Afrika wamekuwa na kikosi cha dhahabu ambacho kina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. CBE wakiamini katika tactical ya kuweza kupiga pasi zaidi na kusogea taratibu katika lango la Yanga na kupiga mashuti, huku Diarra akiweza kupangua. Kwa hiyo ni mchezo ambao pengine Yanga Afrika wanatakiwa kuwa na makini sana kuhakikisha kwamba wanazuia mechi isiweze kufungwa, lakini pia wanatengeneza wakati mzuri sana kuweza kushambulia na kuweza kupata goli. Kwa hiyo wana kazi ngumu ya kuhakikisha CBE hapati goli, lakini wenyewe wanashambulia na kuweza kupata goli. Pengine itakuwa na mechi ya ladha kubwa sana kiufundi na namna ambavyo wachezaji watajituma ndani ya dakika 90 na kuhakikisha kwamba wanaisaidia timu yao kuweza kufuzu kwenda katika hatua inayofuata. Lakini mashabiki wengi wa mpira wa kandanda Tanzania na barani Afrika wanaiona Yanga kwamba ni timu nyingine ambayo inakwenda kuandika historia nyingine katika michuano hii kutokana na kuwa na uwezo mkubwa sana wa nyota wao. Endelea kusubscribe chaneli yako ya Kichafue TV. Mimi ni Cooks Ando ambaye nakuletea taarifa zote ambazo unazipata.